اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا سيدي يا من خضب شيبه من دم رأسي، يا مضروب بسيف الملعون وهو في المحراب يصلي، يا يعصوب الدين، يا مضروب بسيف المسموم، يا سيدي يا أمير المؤمنين، يا أبا تراب، يا أبا الحسنين، صلى الله عليك يا مولاي يا حسن المجتبى، يا مفجوع بقتل أبي. صلى الله عليك يا مولاي يا حسين، يا شهيد بكربلاء، يا من مات عطشانا بشط فرات. إي فاطم لو خلت الحسين مجدلا، وقد مات عطشانا بشط فرات. إي فاطم قومي واندبي نجوم السماء بالفلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. ذكر لها نفس الشريعة تجزع، وأس له عين الهداية تدمع، رزق له إسلام ضج وحادث من وقعة قلب الهدى يصدع. يا ليلة القدر اذهبي مفجوعا، يا ليلة القدر اذهبي مفجوعا، فلقد قضى فيك الإمام الأنزع. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على Muhammadin وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم إلى يوم الدين، آمين رب العالمين. يقول الله عز وجل في قرآنه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ويقول مولانا الإمام جعفر الصادق عليه السلام:
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Inna shi'ata Ali kanu khamsa al-butun dhabala ash-shifa ahlu ra'fatin wa ilmin wa hilm. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa Maulana Imam Jaafar alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shukurani za dhati ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rahma na amani zimshukie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali Muhammadin wa ali Muhammad, na pole za dhati zimwendee Maulana al-Imam Ar-Rauf al-Imam al-Atuf alladhi yumayyizu baina al-haqqi wal-batil, ala wa huwa al-imam sahibu al-asr waz-zaman, ajjala Allahu ta'ala farajahu ash-sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu waumini, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila kitu ambacho unakifanya ndani yake kinakuwa na kheri, kinakuwa na baraka. Na tupo katika tukio ambalo ni tukio kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia katika Qur'ani akisema, awalam ya'lam anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, je, hawajaona hawa watu kwamba tunaiendea ardhi na tunaipunguza ardhi katika pembe zake? Kwa kweli kuondokewa Amirul Mu'minin alayhi salam ni kupungukiwa na ardhi. Amirul Mu'minin ni bahrun, ni bahari yenye kina kirefu ambayo mwenye kuingia hawezi kuimaliza haraka haraka. Na kumzungumzia Ali ibn Abi Talib alayhi salam kunahitajia muda mrefu na masomo na vikao mbalimbali, na hata hivyo bado hatutomaliza. Na pembeni yangu pia kuna maasatidha na maulama ambao ni katika walimu wetu wangeweza kufidia na kutosheleza swala hili, lakini sisi kama wanafunzi tutajaribu na kujitahidi kumgusia huyu kiongozi ambaye ulimwengu na historia haijawahi kushuhudia kiongozi kama Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wamejaribu wengi kumtia dosari na kumbeza na kumshusha cheo, lakini wamesahau kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma zabadu fayadhhabu jafaan wama yanfa'u an-nas yamkuthu fil ardh, yasiyofaa siku zote huwa yanaenda, kitu ambacho hakina faida na watu hakibakii, lakini chenye faida na watu kinabakia na kinakuwa kipo milele na milele. Wamesahau kwamba alalimu yabqa ma baqiya ad-dahr, mwanazuoni mwenye elimu anabakia kwa mujibu dunia inavyobaki. Yeye amekufa, lakini atharuhu maujuda, athari zake bado zinaendelea kubakia. Sasa kwa usiku huu, unwani ya mawaidha yangu yanahusiana na swali linalosema linataallam min aliyin kaifa nunadhimu umurana, tujifunze kutoka kwa al-Imamu Ali alayhi salam namna ya kupangilia mambo yetu. Na kwa sababu al-Imamu Ali alayhi salam ni madrasa na ni funzo na ni kitabu cha kila mtu anayetaka kujifunza katika mwenendo huu wa maisha, kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, na Imamu Ali alayhi salam ana mambo mengi sana ya kujifunza, lakini mimi nimechagua mambo matatu.
Jambo la kwanza ni almubadara nahwa almasulia, ni kutangulia na kuwa mbele katika majukumu, na jambo la pili ni uadilifu katika uongozi, na jambo la tatu ni kufaidika na fursa ambazo tulizo nazo. Kabla ya kuzungumzia mada hizi tatu, kuna utangulizi ambao utangulizi huo unasema wengi ni walimu, wengi ni wafundishaji, lakini muslihuna ni wachache, wenye kufanya islah katika ardhi, katika kufundisha ni wachache sana. Na swala hili utakuta kwamba Qur'ani inapowazungumzia wale viongozi waliokuja kutaka kufanya mapinduzi ardhini, waliotaka kuwaongoza watu kwa njia za kibati, unakuta Qur'ani inawasifia na kuambia kwamba haraka zao zinaishia pafupi sana, na harakati zao wanazozianzisha zinakwenda hazina mwisho. Lakini wale viongozi wema ambao wanaingia na kuleta kheri katika dunia na kupigwa vita katika dunia, haraka zao ndio zinazodumu na kuleta maendeleo na matunda, kwa sababu wao wanatoka katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana elimu, wanafundisha watu kwa elimu ambayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu elimu sio elimu tu, lakini elimu ni ile elimu yenye uongofu ndani yake. Tunasoma katika Qur'ani, Musa alayhi salam alipokwenda kujifunza kwa Khidir, alimuomba Khidir amfundishe elimu, amsomeshe, lakini elimu gani? Alimwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, nikufuate wewe nisome kwako, lakini nisome nini? Nisome elimu ambayo ina uongofu ndani yake. Na utaangalia Qur'ani, neno hili rushda imetumia katika sampuli mbalimbali kuwaonyesha watu ni namna gani elimu ambayo isiyokuwa na uongofu haiwezi kuleta maendeleo hata siku moja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka iliyo na uongofu ndani yake. Kwa hiyo hata kama ni njia ni ya elimu, lakini kama haina uongofu haina faida. Na hapa ndipo pale mtu ambaye kiongozi anayesimama akiwa na sifa hizi, basi lazima apigwe vita. Na utaona kwamba manabii wa mitume, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuwa wakianza dawa zao, wakianza harakati zao, walikuwa wakianza wao na nafsi zao. Hakuna mtu ambaye aliwahi kujitokeza pale mwanzo na kuwafanyia i'tiradh na kuwapinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alipokuja, alianza yeye peke yake na watu watatu, watu wakawa hawampigi vita, bali walimpa sifa kedekede mpaka akamuita sadiqun amin, mkweli mwaminifu. Lakini pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliposimama, walisemaje? Aliposimama kutaka kuleta islah, aliposimama kutaka kurekebisha watu, aliposimama kutaka kuwaonya watu, walisema sahirun kadhab, mchawi na ni muongo pia. Wama sahibukum bimajnun, wakamtuhumu kwa nini? Kwa ukichaa, kwa sababu anataka kuleta islah. Kwa hiyo kiongozi mwadilifu anaposimama, wale ambao hawapendi uadilifu, wale ambao hawapendi wema, wale ambao hawapendi uongofu, unaona wanampiga vita huyo kiongozi. Na hii ndiyo historia takriban ya manabii wote wa Kibani Israil, Mtume Muhammad, maimamu watukufu wote wamepigwa vita kwa sababu innahum muslihun, kwa sababu wao ni nani? Wanataka kuleta islah. Kwa hiyo wafanyaji harakati, walimu, sio kila mmoja anafaulu, wale ambao ni muslihun. Sasa swala hili ukija ukiangalia kwa Amiri al-Mu'minin alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, halikuwa geni, kwa sababu ni sunna ambayo waliotangulia wameishi nayo, ni sunna ambayo Waliopita wameishi kwayo. Kwa hiyo hata Ali ibn Abi Talib, baada ya kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ameshamkabidhi majukumu katika Idul Ghadir, na kisa hichi ni maarufu, kila mmoja wetu anakifahamu. Angalia watu walivyofanya ghadri, walivyokiuka kile kiapo. Amirul Mu'minin aliposimama, alisimama kutaka kuleta maendeleo, kutaka kuwanyanyua watu, kutaka kuwarudisha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mabadi na tamaduni zilizo sahihi. Watu wakaitia dosari historia yake. Ukiangalia katika kitabu cha Sahihi al-Bukhari, anataja Bukhari zama za wafalme waliotawala, kila zama wa viongozi walizotawala, anataja Abu Bakar wa Umar wa Uthman, kila mmoja anataja muda wake, fulani ametawala muda fulani. Anasema damati khilafati Abi Bakar sanatain, ukhalifa Abu Bakar umedumu miaka 2. Anataja, anasema ukhalifa, lakini anapofika kwa Amiri Mu'minin alayhi salam anasema wadamatil fitna 5 sanawat, fitna ya Amiri Mu'minin alayhi salam imedumu miaka 5. Kwa hiyo huku nyuma wote wale walikuwa na ukhalifa ulio sahihi, lakini Amiri Mu'minin alayhi salam alileta fitna. Amiri Mu'minina Ali ibn Abi Talib yeye alikuwa katika uongozi wa fitna. Haya ni maneno anayazungumza Bukhari katika kitabu chake. Kwa unakuta kwamba kwa sababu tu Ali ibn Abi Talib alikuwa analingania uadilifu, na ndio maana baada ya kuchukua majukumu yale ambayo amechukua yeye Ali ibn Abi Talib, kuna watu aliwateua kuwa kama viongozi, watu kuwa kama magavana, kiasi kwamba watu hawakutegemea kama wangeteuliwa watu wale. Kila mmoja alishajiandalia nafsi yake kwamba huenda mimi nikachaguliwa na Ali ibn Abi Talib niwe kiongozi wa Basra, niwe kiongozi wa Madina, niwe kiongozi wa Maka. Lakini Ali ibn Abi Talib aligeuza meza, qallaba tawila, aligeuza meza akawachagua watu wengine kabisa ambao wale watu kwa mujibu wa msemo wa Qur'ani wanaitwa badi rai aradhiluna, ni watu ambao wako chini katika jamii, wanaonekana hawana rai kabisa. Amirul Mu'minin ndo aliwachagua wale. Wakashangaa watu. Mmoja katika watoto wake Muhammad al-Hanafia alishangaa kabisa, mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi ambaye jamii hainioni na jambo lolote, hainioni kwamba mimi nina cheo, hainioni, hainitizami kwa jicho zuri, kwa sababu mindhar na vigezo vya kuangalia watu kipindi kile ilikuwa tu watu wanaangalia mwenye uwezo basi, lakini mambo mengine alikuwa hawaangalii. Lakini Ali ibn Abi Talib kwa sababu yeye ni mwenye kuleta islah, akachagua viongozi ambao wataleta islah kama Malik al-Ashtari na wengine wengine ambao Amir Mu'minin amewachagua. Lengo ni hilo. Kwa watu pale wakaanza kuwa na ghadhabu, wakaanza kubadilika, wakaanza kuwa dhidi yake Ali ibn Abi Talib. Kwa nini atuache sisi awachague hawa ambao hawana faida? Ibrahimu alayhi salam aliambiwa maneno haya pia, wama naraka tabaka illa aradhiluna badiya rai, hatukuoni wewe Ibrahimu uliowachagua wanaokufuata wote ni wale ambao wako chini kwetu, hawana rai yoyote kwetu sisi, ndio wanaokufuata wewe. Kwa hatuwezi kufuata wewe kwa sababu hatuoni uko na matajiri, hatukuoni uko na wafalme, hatukuoni uko na watu wenye vyeo vyao, hatukuoni. Lakini walisahau, wakashindwa kujua kwamba mitume ni wa wote, watu wema ni wa kila mtu. Kwa maana hiyo, lile tendo la kutaka kufanya islah, vita vikaanza. Na hiyo ni kanuni kabisa. Anayesimama yoyote kupiga vita uovu, kutaka kuwarudisha watu katika mtazamo sahihi, ni lazima atakumbana na changamoto hizi. Shaa am aba, akubali ama akatae, ama abakie nyumbani anyamaze kimya, asizungumze, asalimike yeye na familia yake, yeye na maendeleo yake, ama atoke nje akubaliane na jambo litakalomkuta. Hii ni kanuni ambayo tunaisoma katika historia, katika Qur'ani, lakini mwisho ushindi unakuwa uko nyuma yake. Sasa tukiingia moja kwa moja katika Hizi mada baada ya utangulizi huu, swala la kwanza ni katika kufanya mubadara katika majukumu, na hili swala tutalisoma kwa Amiri al-Mu'minina kuanzia historia ya Uislamu ulipoanza. Swala hili la kuwa mbele katika majukumu ya kheri ni swala ambalo linatakiwa liwe katika hisia la kila mu'min, bali la kila Muislamu. Ni lazima awe na amejivisha vazi hili kwamba inapotokezea changamoto katika jamii yake, inapotokezea changamoto nyumbani kwake, inapotokezea changamoto kwa watoto wake, sio yeye awe wa kwanza kurudi nyuma badala ya kutangulia mbele. Wanasema watu kwamba kuna bwana mmoja nyumbani kwake kuliingia nyoka, yuko yeye na mke wake na watoto wake. Basi yeye akawa wa kwanza kupiga kelele, akasema nyoka, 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 na ndio wa kwanza kukimbilia mlango. Ndani kamwacha mtoto na mke, kamwacha watoto wake na mke wake. Kwa hiyo watoto na mke ndio wapambane na yule nyoka, yeye mwanaume ni wa kwanza kukimbia. Ikiwa ndani ya nyumba baba yeye ndio wa kwanza atasema mimi sina pesa, siwezi kufanya lolote. Hasa watoto na mke watafanya nini? Ni bora atumie hikma ya kusema insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta, insha Allah nitafanya haraka. Tunayo hii tabia kwamba tunahisi labda kwenye jamii yetu, kwenye msikiti wetu, kwenye husainia zetu, kwenye madrasa zetu kuna tatizo limetokezea. Sema shekhe yupo, atakuja kutatua tatizo hili. Shekhe fulani yupo. Mtu hata kuna takataka imedondoka kwenye carpet hawezi kuinua, akasema kuna mtu anasafisha huu msikiti hapa. Yahe, kwa sababu msikiti ni wa kila mtu. Msikiti hata kama aliyoujenga si sisi, ni mwingine amejitolea wa mbali ameujenga, lakini haswali yeye na watoto wake kwenye msikiti ule, tunaswali sisi. Na yeye akiondoka akifa haendi na msikiti, msikiti anauacha bado unakuwa kwetu sisi. Majukumu yetu kama Samahatu Sheikh Abdul Ghani amesema, majukumu yetu ni yetu wenyewe. Kwa hiyo ni lazima mtu afanye mubadara katika kila swala ambalo linamhusu. Na ukitaka darsa kuhusiana na swala hili msome Amirul Mu'minin alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanzo Mtume wakati anaanza dawa yake alitamka maneno haya, alisema mimi sijawahi kuona katika vijana wa Kiarabu wameleta jambo la kheri, kheri inayokusanya dunia na akhera kama mimi. Akasema maneno haya, akasema faman yuwazirni ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati min ba'di, ni nani ambaye ataniunga mkono mimi ili awe ni wasii wangu na kiongozi wangu baada yangu? Waliokuwepo pale walikuwa ni familia yake Mtume, kama Qur'ani inavyosema, wote walinamisha vichwa. Wa kwanza kubadir, kuwahi kushika yale majukumu alikuwa ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Akanyanyua mkono akasema, ana ya Rasulullah, mimi ndio wa kwanza mimi. Akanyanyua mkono yeye Ali ibn Abi Talib, Mtume akamkalisha. Ona huu uslubu ambao mara nyingi katika riwayat ukisoma unakuta Ali ibn Abi Talib akitaka kufanya jambo Mtume anamkalisha. Uslubu huu pia unaupata katika Qur'ani, ukisoma katika kisa cha Nabiullahi Suleiman. Suleiman baada ya yule mfalme kutaka kuleta majivuno, yule mfalme wa Balkisi wa kike, Suleiman alisema ayyukum yatini biarshi, ni nani atakayenijia na kiti chake? Angalia hii khitabu ya mazungumzo, hakumtaja yoyote, na kama Mtume sallallahu alaihi wa ali hakumtaja yoyote katika familia yake, alisema ayyukum, ni nani kati yenu? Kwa hiyo Suleimani akamwambia ni nani kati yenu atakayeniletea kile kiti? Akasimama Ifrit min aljinn, akasimama miongoni mwa majini akamwambia ana atika kabla an yartadda ilaik kabla an takuma min maqamik, nitakuletea kiti kabla wewe hujasimama hapo ulipo. Kitendo cha kukaa na kusimama, kiti nitakuwa nishakileta. Suleimani alayhi salam akawa hajaridhika, akasimama khalifa wake na waziri wake akamwambia ana atika kabla an yartadda ilaika tarfuka, nakuletea kiti kabla ya kupepesa jicho lako nitakuwa nishakileta. Suleimani hili lilimridhisha, akasema nataka watu kama hawa walio na nguvu ya kufanya mambo pasina ya kusitasita, haraka haraka kitu kimefika.
Na hii ndio namna ya kushika majukumu, kwamba mtu anashika jukumu analiweza kulifanyia kazi, na kweli kiti alikileta. Lakini Suleimani alifungua mazungumzo kwamba kila mtu anaweza kuipata nafasi hiyo, ili baadaye isije ikawa kama ningekuwa mimi na mimi ningeweza. Kwa nini apewe fulani, mbona mimi sijapewa? Kwa nini majukumu fulani apewe fulani nisipewe mimi? Akawacha wazi katika maneno yake, akawa ni wa kwanza. Sasa uslubu huu ni wa kubainisha kwanza vile vyeo na zile hususia na yale mambo ambayo ni special amepewa waziri wa Mtume. Inabainisha hivyo. Maana huyu jini aliyesema kwamba mimi nitakileta kiti kabla ya kusimama, uwezo wake haukulingana na nani? Na huyu khalifa. Waqala, yule ambaye amesema rajulun utiya alilmu min alkitabu, aliyepewa elimu katika kitabu, elimu ndogo, aliweza kufanya majukumu haya. Kwa hiyo ni kubainisha kwamba waziri wa Mtume, khalifa wa Mtume anakuwa na mambo ambayo mwingine hana kabisa. Kwa hiyo Amirul Mu'minin alayhi salam katika kila majukumu unakuta kwamba alikuwa wa kwanza. Njoo usome katika kisa cha Khandaq. Katika kisa cha Khandaq ambayo ni vita maarufu sana, Ali ibn Abi Talib alishinda katika vita hivi, lakini huku mwanzo wakati yule kafiri Amr bin Abdul Wad, wala haisomi Amr bin Abdul Wud, Amr bin Abdul Wad ndio anavyoitwa huyu, alipojitamba akasema kwamba nasikia Waislamu mnasema pindi mtu akifa katika vita moja kwa moja peponi. Haya maneno tunaweza tukayasoma ni ya kawaida sana, lakini ni maneno ya kuvunja itikadi za Kiislamu, kwa sababu miongoni mwa akida zetu ni mtu akifa kwenye jihadi anakuwa haoshwi na anaingia peponi, lakini yeye akataka kuwatetemesha watu, hii imani pia watu wawe na mashaka nayo, akawa anajinadi aliye na uwezo, anayedhania, aliye na imani kamili kwamba akipigana na mimi akashinda atakwenda peponi, au nikimuua atakwenda peponi, atoke hapa mbele. Na hapa imani ndio unaisoma, watu wote waliokuwepo pale, wote masahaba wale waliokuwepo zama zile waliinamisha vichwa vyao. Mpokezi wa hadithi hii anasema kaanna fi ruusihim tuyur, kama kwenye juu ya vichwa vyao kuna nini? Kuna ndege, kiasi kwamba wakinyanyuka wataruka ndege wale, wakawa wamebakia wananyamaza kimya. Mtume akarudia tena mara ya pili, akarudia na mara ya tatu, huku yule kafiri shujaa anajinadi. Maana yake ana ni Uislamu na ukafiri hapo unatenda. Akawa anajinadi tena. Ali ibn Abi Talib akanyanyua mkono tena akasema, ana ya Rasulullah, ana la, mimi niko na yule. Wote wamenyamaza wote. Na Mtume ukisoma hizi hadithi ukitaambal nazo, hata katika hadithi ya Raya kama utakuja kuisoma, Mtume anatumia uslubu huu mara nyingi sana, mara nyingi, lakini anayenyanyua mkono ni huyu mmoja tu. Ali akanyanyua mkono biijma'i almuslimin, Waislamu wote maulama wamepokea kisa hichi. Akanyanyua mkono, Mtume akamshusha, akarudia tena mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, akasema ana la, mimi niko naye. Mtume akamsimamisha, akashika lile jukumu. Ni jukumu gani aliloshika? Alikuwa anataka kwenda kuchukua mali? Alikuwa anataka kwenda kubeba dhahabu? Alikuwa anataka kumiliki watu? La, alikuwa anabeba majukumu ya kuhami, ya kuwahami wengine, ya kuwatetea wengine, ya kutuliza nafsi za wengine, wajue kwamba kweli sisi ni Waislamu, kweli sisi tuko na haki. Unajua kuna mambo katika jamii kama mtu asipojitokeza basi haya mambo yataharibika na yeye atakuwa na dhambi. Mathalan, katika hukumu ambayo tunazisoma, mtu ametokezea amefariki, na wewe ni msomi, unajua namna ya kuswalia, namna ya kuosha, halafu kajifungia ndani, unabeba dhambi ile, unabeba ile dhambi. Na kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawauliza maswali kupitia watu wengine. Yaani wewe unaishi na jirani yako, ana hali kama yako, ana maisha kama ya kwako, mazingira yake ni kama ya kwako, lakini bado anamtii Mwenyezi Mungu. Wewe ulishindwa nini kumtii Mwenyezi Mungu? Utaulizwa kuhusiana na hilo. Kwa hiyo wale watu wote wale waliosimama pale walikuwa wanamuona Ali ni nani? Kwanza alikuwa ni kijana mdogo ambaye Miaka yake ni michache sana ukilinganisha na wengine waliokuwepo, lakini alijitolea. Kijana mdogo alijitolea kufanya mambo ya kheri, kwenda kutetea dini. Hatumaanishi kwamba sasa hivi wewe ukitaka kutetea basi utoke ukapambane, ushike upanga upige watu. La, haina maana hiyo. Kuna kijana mmoja ambaye tulikuwa tukisoma naye, alikuwa hajatashayya, bado ni msuni. Tukawa tunajitahidi kumlingania na kumpa dalili mbalimbali mpaka akakinai, akawa katika madhhabu ya Ahlul alayhi salam. Basi alisema maneno haya, alisema kuanzia leo nikikuta msuni mbele na chinja. Nikamwambia la la la, sio hivyo ya akhi. Maana ya kutashayya si maana ya kupiga watu na kuchinja watu, la. Nenda na wewe kawarudishie watu, kawafundishie watu wawajue Ahlul Bait alayhi salam. Sasa jambo hili pia ni vijana walibebe, ni wanafunzi walibebe, wajue kwamba majukumu yao ni yapi. Kama katika sekta yoyote ulipo, ujue hili swala. Kwa hiyo Amir Mu'minin alayhi salam akasimama, akatoka akaenda kupambana na Amr bin Abdul Wad, na alipambana naye na akapambana naye, na yule jamaa alipomwona Ali akamwambia, wewe unakuja kupigana na mimi, we baba yako alikuwa ni rafiki yangu, mimi sitaki kukuua, nataka wale wazee wale waje. Akamwambia, mimi kama wewe hutaki kuniua, mimi nitakuua wewe. Amir Mu'minin akasimama naye akapambana naye, majukumu yale akayavaa, akajivisha nafsi yake kiasi kwamba mtu anatoa roho yake. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Kwa hiyo akayashika majukumu yale, mwisho ikasikika Allahu Akbar, lile vumbi likapoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi akatamka maneno haya akasema, baraza al-imanu kullu ala al-kufri kulli. Leo Uislamu, imani imeshinda ukafiri wote kupitia mtu huyu mmoja tu peke yake. Alifanya haya mambo akaweza kufanikisha jahazi likaenda mbele. Lakini nenda kasome kwa mwisho kumalizia, nenda kasome kisa cha Raya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipomkabidhi bendera Ali ibn Abi Talib, baada ya wote kushindwa, Mtume akawatangazia mpaka akamchagua Ali ibn Abi Talib akamkabidhi bendera, akaenda akafungua Khaibar. Sio kwamba kufungua Khaibar ni kisa cha kusoma kwa mpito kipite tu, la. Ufunguzi wa Khaibar ni kuondoa ukafiri, ambao unaenda kasoma ukafiri ni nini? Kucheza kimari, kunywa pombe, kuzini, shirki na vitu kama hivyo. Huu ndio ukafiri ambao unakusanyika ndani yake. Sasa Ali ibn Abi Talib hakufungua Khaibari kwa maana tunavyosoma katika visa alikuwa aling'oa geti lenye kilo 900 imeisha basi. La, aliondoa maovu ambayo yalikuwa yakiendelea zama zile kupitia lile tukio la Khaibar. Na hii ndiyo namna ya kuvaa majukumu, bali kama tutakavyosoma hata mwisho al-Imamu Ali anataka kufa, anajua kwamba leo mimi nauawa. Mtoto wake Umm Kulthum anamwambia si uswali nyumbani, si uswali nyumbani, ubaki nyumbani uswali. Ali ibn Abi Talib akasema la la la, nitaswali msikitini, mimi kama kiongozi nitaenda kuswali. Na anajua kwamba leo ndo siku yangu. Anasema hiya lailatu allati wa'adaniha Rasulullah, ndio usiku ambao mtume ameniahidi leo na uwawa. Lakini pamoja na hivyo anaingia kufanya jambo ambalo ni wajibu kwake kulifanya. Huyu ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Baada ya jambo hili ambalo ni muhimu sisi kama wafuasi wa Ali ibn Abi Talib tuweze kujua na tuweze kujua kwamba Ali ibn Abi Talib haya ndo anayotaka kutoka kwetu. Sawa, hadithi zimekuwa nyingi na zote ni sahihi na tunaziheshimu katika kuwalilia Ahlul Bait alayhi wassalam. Hadithi zinasema mwenye kumlilia, mwenye kutulilia sisi Ahlul Bait, mwenye kulia au kujiliza au akaliza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia makazi mazuri peponi. Hatupingi, lakini lazima tujifunze yale ambayo Walioyafanya. Sio tunatoka kulia halafu tunarudi kule kule ambako tunakokulilia kila siku. Leo tunamlilia imamu, lakini kuna mambo kila siku tunayalilia, kila siku tunayaongea, kila siku tunasemezana, kila siku tunasengenyana kwa mambo hayo, halafu tukitoka kulia tunarudi kule kule. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tunajifunza kutoka kwa Ali ibn Abi Talib ni uadilifu katika uongozi. Jambo hili kwa kweli ni katika mambo ambayo Ali ibn Abi Talib amesifika nayo zaidi na zaidi. Hatusemi kwamba Mtume Muhammad hakuwa mwadilifu, la hasha. Mtume alikuwa mwadilifu na yeye ndiyo wa kwanza katika uadilifu, na yeye ndo aleta nembo ya uadilifu. Lakini kwa sababu zama za Amir al-Mu'minin ni zama ambazo fitna ile ya watu wengine ilikithiri, Amir al-Mu'minin pia alitumia silaha hii katika uongozi wake, na ana maneno matukufu, anasema man dhaqa alayhi al-adlu faljawru la alayhi adyaq, ambaye uadilifu kwake yeye utakuwa ni mfinyu, basi dhulma itakuwa ni ya kawaida tu kwake. Maneno matukufu Amir al-Mu'minin alayhi salam anaongea. Ukiangalia katika suala zima hata la kuchagua uongozi, wale viongozi Amir al-Mu'minin ambao wamewachagua walikuwa wote wanasifika na sifa hii, am nadhiru laka fil khalqi. Watu wako aina mbili, kuna mtu ambaye ni ndugu yako katika dini ama ni ndugu yako katika maumbile, umeumbwa naye, mama yake ni mama yako wewe. Ukimsoma Ali ibn Abi Talib katika khutba ya Muhammad al-Hanafiya, anamwambia Muhammad, ala waqad sami'tu annaka du'ita ila ma'duba, nimesikia wewe umeitwa katika shughuli. Asema ailuhum majfuun wa ghaniyuhum mad'uun, fakiri anatengwa katika kikao hicho, lakini mwenye uwezo anakaribishwa. Anamwambia fanzur ila ma taqdhamuhu min hadha almaqdham, angalia wewe hicho unachokula katika hivyo vikao. Wewe kama kiongozi leo unachagua tu kwamba nikae na watu fulani, unachagua tu mtu fulani kwa sababu yeye anaishi maisha ya chini, yuko mazingira ya chini, siko naye karibu. Amir anamwambia la, nenda na kila mtu, ishi na kila mtu, angalia chakula unachokila, kikiwa ni kwamba kinatokana na halali, basi kile. Famashtabaha alaika ilmuhu falfudhu, ambacho unajua kwamba hichi si halali. Mara nyingi katika vikao ambavyo vinakuwa na watu tofauti tofauti wenye tofauti, dini tofauti tofauti, hakuna kuchunga halali hapo ndani. Patapigwa music, patakaa wanawake wa mutabarijati, patakaa na kila mambo. Kwa kama kiongozi ambaye anabeba sifa ya kuongoza, ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo haya atakuwa anayangalia kwa undani zaidi. Uadilifu si kwamba kila mtu amfuate kila mtu nyumbani kwake ampe kila kitu, la. Uadilifu ni husni muamala, kwanza ni kukaa na watu vizuri. Taarifa ya uadilifu nasema ni kuweka kitu katika sehemu yake. Kwa hiyo ni kwamba inapotokezea mtu ametokezewa na mtu mwenye haja, hususan kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatanulia katika maisha yao, amewapa riziki ya halali, ni lazima wajue maisha ya Amir Mu'minin vipi alivyokuwa anaishi. Anasema Ali ibn Abi Talib, man kathurat alayhi ni'amu fahawaiju nnas maqbula alayhi au muqbilatun alayhi, yule ambaye neema zake zipo nyingi kwake, ajue lazima watu watamkimbilia, ajue hilo swala, watu lazima watakwenda watamuomba haja zao. Sasa yategemea yeye atakubali au atakataa, lakini ajue. Kwa hiyo sifa hii ya uadilifu ni kuishi na watu katika mazingira mazuri. Katika mambo ambayo nimeyasikia miongoni mwa walimu wangu, anasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amenipa uwezo na muomba kila siku, ikiwa uwezo alionipa itakuwa sababu ya kuwa na kiburi, basi naomba aniondolee uwezo huo. Na kweli ukiwa mtu anaomba dua kama hii, hakika hawezi kufanya kiburi, kwa sababu kuna watu ambao wametangulia walikuwa na uwezo na uwezo na uwezo zaidi yako wewe. Qur'ani inamsifia Haman na Karun, alikuwa na uwezo kiasi kwamba funguo za mali zake zilikuwa zinabebwa kwa mikokoteni au machera kama tunavyosema, ndio zinabeba funguo za mali zake.
Siku moja Karun alimsikia Musa alayhi salam anatoa mawaidha, anasema zinaa ni haramu na mtu mwenye kufanya zinaa atapigwa mpaka auawe. Karun baada ya kusikia maneno haya akatengeneza mwanamke, akamfuata mwanamke akamwambia, nataka ukimwona Musa anatoa yale mawaidha, nataka ukasinyanyue mkono pale useme, umuulize hata kama ni nabii. Halafu akisema naam, sema nashuhudia kwamba wewe Musa umezini na mimi. Karun ametengeneza mtu namna hiyo. Kweli Musa anatoa khutba, katika khutba yake akasema maneno haya. Yule mwanamke akasimama akasema, hata kama ni wewe unastahili kupigwa. Musa akasema naam, hata kama ni mimi. Basi yule mwanamke akasema, nashuhudia kwamba wewe umezini na mimi. Musa akakasirika akasema, mimi nimezini na wewe? Sasa yule mwanamke baada ya kuona huyu ni nabii na dua ya nabii haikataliwi, akajirudi. Baada ya kujirudi akasema, la, Karun amenituma, Karun amenituma niseme hivyo. Musa akamwombea dua Karun, ardhi ikawa inammeza kidogo kidogo, pamoja yeye pamoja na mali zake. Qur'an inasema rabbana innaka ataita firauna wa hamana amwalan liyudhillu nas, umempa Firauna na Hamana na Karun mali ili apoteze watu. Rabbi mis, ziteketeze mali zao. Akawa anamezwa na ardhi, na alikuwa na mali nyingi sana sana sana, lakini hakujua kwamba na mali hizi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akisema innama utitu ni ilmi, nimepewa mimi kwa kujua ujuzi wangu, mimi nimepata mali, hakuna leo nipa mali hata mmoja, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo zote zikaangamia. Kwa hivyo Amirul Mu'minin alayhi salam haya mambo yote aliyasahau. Yeye ndo alikuwa akisimamia Baitul Mal, Baitul Mali ya Waislamu, vile vyanzo vya mali vya Waislamu Imamu Ali ndo alikuwa akivisimamia. Sadaka, zaka, khumsi zilikuwa chini yake, na kharaja ambazo kodi ambazo zilikuwa zikipatikana sehemu mbalimbali, kwa sababu Ali alikuwa akihukumu. Kwa sasa hivi tukipiga mahesabu, nchi alizokuwa akihukumu hazipungui 54, hazipungui alizokuwa akihukumu, kwa sababu zama zile kulikuwa hakuna nchi za kijiografia kama sasa hivi, kulikuwa na mabara. Imamu alikuwa akihukumu kote na kote, watu walikuwa hawajui maskini, kiasi kwamba Amirul Mu'minin mpaka leo ukienda Kufa kuna shamba ambalo Ali ibn Abi Talib alinunua. Ilikuwa shamba hilo lina analima Ali ibn Abi Talib, kila mwenye njaa na kila maskini kana yaktatu kwenye ile mazraa, kwenye shamba ile alikuwa anachukua haki zake kule. Alikuwa siku moja katika hadithi tukufu, katika maneno mazuri, Amirul Mu'minin alikuwa yuko usiku analia, ameshikilia ndevu zake, anasema ya dunia, ya dunia ilaiki anni, ewe dunia kaa mbali na mimi. Bi ta'arradti am ilayya aqbalti, wewe umekuja kwangu kwa mambo mema au kwa mambo maovu? Akasema haihata ghurri ghairi, falaqad talaqtuki thalatha la raj'atan fiha, mhadaye mwingine sio mimi, sio mimi, nimesha kupiga talaka tatu na sitakurudia tena. Asema min qillati zadi wa tulu at-tariq wa bu'di safar, na nalia mimi sina jambo nilojiandalia mimi kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Ali. Ali alipotawala watu walimwambia, kwa nini usichukue fadaki ya Fatima Zahra alayhi salam, ni haki yenu ile. Ali akasema wama asna'u bi fadakin wa ghairi fadak wan nafsu ghadan madhanatul jadal, mimi fadaki nifanye kazi nayo gani? Na kesho hiyo hiyo fadaki ndio inaweza kuniwa nini, kunizika. Akawa anazungumza maneno haya Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo alisimamia majukumu yake katika uadilifu na kila mtu akahakikisha anampa haki yake, hata asiyekuwa Muislamu. Hii ndio sifa za Ali ibn Abi Talib. Mara moja alipita katika yule bwana Mkristo aliyekuwa ameshakuwa mzee, analala barabarani, hana cha kujiendeshea maisha yake. Imamu akauliza, ni nani huyu? Watu wakasema huyu ni Nasarani, hana la kufanya. Akamwambia, istaamaltumuhu, mmemtumia baada ya kuzeeka hana pa kushika, mnamuacha. Mbebeni, hakikisheni mnampa haki zake. Huyu ni Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad
Mambo ambayo tunajifunza kwa Ali ibn Abi Talib miongoni mwao ni hayo mawili, na kama nilivyosema, Ali alayhi salam ni bahru, hakuna ambaye anaweza kumsoma na kummaliza. Na kwa uzuri zaidi, ukienda ukisoma kitabu cha yule bwana Mnasarani anaitwa George Jordac aliyetunga kitabu akisema Aliyun sautul adala, Ali ndio sauti ya uadilifu. Ametaja mule sifa nyingi za Ali ibn Abi Talib. Jambo la mwisho ambalo ni katika mambo ambayo tunatakiwa kujifunza kwa Ali ni kufaidika na fursa ambazo tuko nazo. Mnajua mambo haya yote ambayo tunayasoma leo si kama zama zile hayakuwepo, bali zile dhurufu zilizokuwepo, yale mambo yalikuwa katika hali kuendana na dhurufu zile. Kwa hiyo tutakaposoma vyovyote, ulimwengu utakapoendelea popote, ni lazima tutarudi kule kule. Na Muislamu mzuri, binadamu mzuri, jamii nzuri inayoendelea ni ile ambayo inasoma historia yake na kuihifadhi. Siku zote mtu ambaye anarejea historia yake na anaihifadhi historia hawezi kupotea hata siku moja. Mfano, we kijana ambaye sasa hivi unaishi katika maisha, umetoka nyumbani, maisha ni magumu, umekuja kusoma, umetoka nyumbani, watu walikuwa wako katika hali za imani dhaifu. Ukisoma unakumbuka kule, ile ni historia, unakumbuka mimi natoka kwenye maisha kadha, mimi kwetu ni kadha, maisha yangu ni kadha, ni kadha, ni kadha. Hakika unakwenda unafanya sa'i, unajitahidi kufanya vizuri ili ukarekebishe kule yale mambo. Ndio hii maana ya kuhifadhi historia yako. Kwa hiyo unapohifadhi historia unajua kwamba mimi sasa nifanye nini. Na mtu anapoacha historia yake, mara nyingi kunyanyuka inakuwa ni vigumu sana. Sasa kwa Ali ibn Abi Talib, fursa ambazo tunatakiwa tujifunze kushikamana na fursa tulizonazo. Fursa ya umri. Umri ni fursa. Angalia Ali ibn Abi Talib kahukumu miaka mingapi? Mitano. Wengine wanasema minne kasoro miezi minne au mitatu. Miaka minne tu. Lakini wale ambao wafalme waliohukumu miaka zaidi ya 30, nenda kasoma historia zao, tafuta makaburi yao, tafuta mambo yao, nakuta hamna. Lakini yule ambaye amehukumu miaka minne tu au mitano, amehakik, ametengeneza jamii miaka yake minne tu, kwa sababu aliutumia ule muda, ule umri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, na akahakikisha anatenda kwa ajili ya kusonga mbele. Katika fursa moja ni kutumia umri. Ikhwani, binadamu, Amir Mu'minin alayhi salam anasema annasu niyam, watu wamelala, fa idha matu intabahu, wakifa ndio wanajua kwamba sasa yeye ndio anaamka sasa. Wanapokuwa wako hai wamelala. Binadamu mengi haya hayajui kwa sababu hajaonyeshwa. Yaani asilimia nyingi tunabeba hizi imani. Mimi sijaona, sijawahi kuona mtu aliyekufa akirudi akiniambia, sijajua kesho kutakuwa nini, hatujui kwa sababu. Lakini mwenye akili, akili inahukumu kuchukua tahadhari kabla ya yote, inahukumu hivyo akili ya binadamu, hata kama hajasoma kitabu chochote. Wewe ukiambiwa uko na drive gari yako, ukiambiwa mbele huko barabara imevunjika, unaanza kupiga mahesabu huku nitapita vipi kule. Unaanza kupiga mahesabu. Ukiambiwa kesho mwaka fulani kuna maradhi, kuna virus itaingia duniani, unaanza kujikinga mapema. Watoto wasitembee barabarani ovyo ovyo, tukae nyumbani kwa usalama, usafi kila muda, unachukua tahadhari. Hii ni akili ya binadamu inasema kabla ya dini. Kwa hiyo umri ni katika mambo ambayo ni lazima mtu afaidike nayo. Isiwe umeondoka duniani tunasoma historia yako umezurura tu, hakuna jipya ulilolifanya. Umekuja, umekunywa, umekula, umeisha basi. Au ukaja akanywa, akala, kalala, kafa, kazi imekwisha. La, amekuja duniani ametengeneza watoto wake, wamekuwa wazuri, wamekuwa wema, ameacha mashallah. Amekuja duniani amesaidia watu, mashallah. Amekuja duniani amefundisha watu, mashallah. Amekuja duniani alikuwa akishiriki vikao pamoja na waumini, mashallah. Amekuja duniani alikuwa akijitolea katika kila jambo lile Mungu alilompa alikuwa akijitolea nalo. Ni historia yetu tunaisoma, ni watoto wako baadaye wataisoma. Kama yule rais wa Tanzania aliyefariki anasema maisha ni historia. Rais Mwinyi, jaribu kutengeneza historia nzuri, asema maneno haya, na kweli yeye alhamdulillah kajitahidi kwa uwezo wake kutengeneza historia.
Aliyoitengeneza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa aliyoyafanya. Kwa hiyo umri ni katika vitu ambavyo tunatakiwa tufaidike navyo duniani. Mtu hajaja kucheza, la, hii si ulimwengu wa kucheza, ni ulimwengu wa kutenda na kuondoka, ni ulimwengu wa kufanya. Kama ni mwanafunzi, soma vizuri, kwa hakika soma vizuri, kwa sababu usiposoma vizuri, muda ukiisha, utakuwa kule nyuma umeenda kucheza. Utakuja kupiga mahesabu, mimi nimesoma miaka 10, 5, lakini mbona sina kitu? Ulikuwa unacheza, ulikuwa huna mahesabu. Kwa hiyo kama unasoma, hakikisha unasoma kweli. Idha kunta fi shay fakun fi, ukiwa kwenye jambo kuwa kweli. Kama unajituma katika kutengeneza maisha yako, fanya vizuri. Kama unataka kujinyanyua kinafsi, fanya vizuri, usijaribu jaribu, kwa sababu huu muda unaojaribu jaribu haurudi tena, ndio unakwenda huko mbele. Na kila siku zikienda, majukumu yanaongezeka, nguvu inapungua. Yale ambayo unaweza kuyafanya sasa hivi, ukifika miaka 70 hutoweza tena kuyafanya, hutoweza. Sasa hivi kama una uwezo wa kuswali salatu laili, ukifika huko mbele majukumu yakisha kuandama, huwezi tena, unabakia sasa wewe ni mzee. Na ni hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameiweka. Fursa nyingine ambayo Amir Mu'minin alayhi salam amefaidika nayo ni katika kufaidika na watu wema. Hii ni jambo ambalo Ali ibn Abi Talib amefaidika nalo. Na mtu mwema gani alifaidika naye? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kuanzia utoto wake Ali ibn Abi Talib amefaidika na Mtume katika kila pande. Alikuwa anasema katika maneno yake, wama wajada kidhbatan fi lisani wala khatwatan fi fi'li, Mtume hajawahi kukuta hata siku moja nimesema urongo, wala hajawahi kukuta makosa katika matendo yangu. Asema kuntu attabi'uhu ittibaa alfasil athara ummi, nilikuwa namfuata Ali na Mtume kama vile ngamia mtoto anavyomfuata mama yake, anaponyanyua mguu na mimi naweka. Alifaidika nayo. Mimi katika mambo ambayo yananishangaza kwa wanafunzi ni kupata, tuko na wasomi, tuko na Maulana Samahati Sheikh Abdul Ghani anatoa hutuba zake, wanafunzi ndio nawazungumzia, lakini humkuti hata mmoja na kalamu na karatasi. Watoto wenye wametulia tu, kwa sababu ni elimu ambayo inatolewa au haitunufaishi, au mtu ambaye anatufunza hatumuoni kwamba anafunza kwetu. Sisemi kuwa ni mbaya, nasema kwa sababu kwamba yule ambaye yupo katika sekta ya kujifunza halafu habebi hili suala, hayumo ndani yake, hii ni hasara, hii ni hasara. Mimi nimesikia, sijawahi kuona kwamba kule Lamu Said Aidarus Allah yahfadhuhu akitoa darasa zake wanafunzi wanaandika na wanafanyia mtihani yale mawaidha. Sijaona, lakini nimesikia maneno haya. Na sisi vile vile katika kujifunza kwetu tulikuwa tuko hivyo, tulikuwa tunaamrishwa mwanazuoni yote anayekuja, mwalimu yote anayekuja akitoa lecture zake, sawa katika upande wa dini au katika upande mwingine, ni lazima mwanafunzi aandike ma hufidha farra wa ma kutiba qarra. Kinachohifadhiwa ukihifadhi kichwani tu utakisahau, lakini ukiandika kinabakia. Kuna watu hapa wana madaftari yao, wana hati mwandiko wa maraji wameandikiwa tangu miaka na miaka, wanayo, wanahifadhi, na mtu hapotezi, ni sharafu kwake. Anaona mimi mashallah nilipata darasa ya fulani nikaandika, nikajua mambo fulani na fulani na fulani, yale yatamsaidia siku za mbele, kwa sababu wasomi Mwenyezi Mungu aliwapa elimu wanakuwa na hikma nyingi. Kwa ni lazima tufaidike na watu wema na watu ambao wana hikma na watu wenye busara pale wanapotutembelea. Na hii Ali kaifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio Allahumma salli ala Muhammad. Na ndio maana utaangalia historia yake yote ni wema, kwa sababu siku zote ukitaka kumjua mtu mtizame rafiki yake, rafiki yake ambaye anakwenda naye anazunguka naye. Ukimwona huyo rafiki ana vitabia tabia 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 kadhaa, ni hadithi maarufu, Mtume anasema man asha qauman 40 yawman sara minhu, atakayeishi na watu fulani siku 40 na kuwa Mfano wao, huwezi ukaniambia rafiki yako ni mwizi utatoka salama. Utakwenda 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 utakwenda, mwisho na wewe utatumbukia humo moto. Hata mwanzo kama utajikinga, utajichunga, utajichunga, lakini mwisho utatumbukia. Lakini sasa kama wewe unakaa na watu wema, unakaa na watu Mwenyezi Mungu aliowaruzuku, unakaa na watu wa kheri, hata kama wewe uko katika shari utakuwa unajificha ficha. Asija kaniona mimi kama sasa hivi mimi navuta sigara, unakwenda kukaa pembeni unavuta. Naam, kwa sababu umekaa na nani? Na watu wanaosoma. Kwa sababu umekaa na maulama. Si haramu kuvuta sigara, lakini kwa sababu umekaa na watu fulani utajitenga, utakaa mbali, utakaa mbali, utafanya hata ile kuwa na haya kufanya jambo pembeni, ile kwako wewe ni kuendelea, ile kwako wewe ni mafanikio. Kwa hiyo Ali alayhi salam alikuwa na mtume, yale mambo yote aliyokafanya mtume Ali alikuwa anafanya, mpaka mtume alikuwa akitafuna chakula, anakitafuna halafu anamtilia Ali mdomoni. Alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana leo tukawa na Ali wa kuigwa ambaye ana lakabu hana mwingine, Amirul Mu'minina peke yake ni Ali, hakuna anaitwa Amirul Mu'minina. Na mtume anasema mwenye kujiita jina hili waliyadhi billah ni mtoto asiyekuwa wa kisheria. Mtume anasema maneno haya. Kwa hiyo tuna fursa hiyo, lakini kwa kumalizia kabisa, hotuba yangu imekuwa ndefu kidogo, ni katika swala zima ambalo tunatakiwa kufaidika nalo ni nyenzo ambazo tuko nazo. Binadamu kawaida, wewe unaweza ukawa unaishi hapo ukasema maisha hapa ni magumu, hakuna la kufanya, lakini akaja mwenzako hapa hapa na akanini kanyoka akaendelea. Ali alifaidika na mambo kadha wa kadha katika zama zake na zama za Mtume. Ali alikuwa ni mkulima, sawa, alikuwa akijituma akilima pale ambapo Ahlul Bait alayhimus salam waliminywa na Bani Umayya, kwa sababu Bani Umayya walitengeneza siasa ambayo inaweza kuwafanya Ahlul Bait wawe chini. Kwanza waliwaondolea sifa zao kwa watu wale wanaowapenda, wakahakikisha wanafanya kila kitu watu wasiwapende, wakati ya fitna. Na ndio maana wanasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni kubwa zaidi kuliko kumuua mtu. Mtu ukimuua na kufa watu wanalia, wameshasahau, lakini unapomtengenezea fitna unaua sifa zake. Wewe ukimwambia fulani uko hivi, mwingine akisikia, mwingine akisikia, mwingine akisikia, amekufa huyo mtu. Popote atakapokwenda haaminiki tena. Wewe shekhe, wewe mwalimu, wewe ukiingia kwenye, tumesikia ukiingia kwenye shule zetu na haribu binti zetu, khalas imeenda hiyo. Akienda kwa fulani, wewe tunasikia ukikabidhiwa amana unazipoteza, hapewi tena, ushamuua tayari. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba fitna inaweza kumuua mtu na kumuondoshea manzila yake kwa watu. Jambo la kwanza ni hili. Jambo la pili, kiuchumi waliobana, zile haki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifaradhisha kwao walizikata zote, khumsi zote walizikata kiuchumi, kisha wakaja wakamalizia kuwatilia sumu na kuwaua. Ali kipindi hichi umaskini alikuwa akifanya nini? Anasema alikuwa akilima. Hadithi inasema alikuwa akilima, alikuwa akijituma, alikuwa akiamrisha watu wafanye biashara, magavana wake mbalimbali, si kwa ajili yake yao, ni kwa ajili ya wale Waislamu. Kwa hiyo pengine sisi tuna fursa mbalimbali ambazo tunazifanya. Fursa hiyo Ali aliitumia kufaidika na vijana ambao ako nao, kufaidika na watu wenye uwezo katika zama zake, wale ambao wanahisi walikuwa na uwezo alikuwa akiweka karibu, hawatupi. Unajua mtu fulani ana kipaji fulani, una uwezo wa kumsaidia, wa kumnyanyua, unakwenda yule ukimtengenezea maisha au ukamtengenezea njia za yeye kufanikiwa, hakika hatakusahau, hakika hatakuwa mbali na wewe tena, hakika atakukumbuka daima. Kwa hiyo wale ambao baada ya Ali ibn Abi Talib kufariki, kuna watu ndo walijua Ali kashafariki, kutokana na yale mambo walikuwa wakiyaona yakifanywa, walikuwa hawajui nani aliyafanya. Baada ya Ali kufariki yakakatika, wakajua alikuwa ni Ali, na ndio maana kumbukumbu zake zimebakia mpaka leo. Unaonaje leo ukakutana na mtoto yatima hana baba mathalan, Anaishi katika mazingira magumu, ukaamua kubeba jukumu la kumsaidia mpaka akanyanyuka akasimama. Huyu haitotajwa sifa yako mbaya halafu yakashangilia hata siku moja, hata siku moja haiwezekani. Unaonaje wewe ambaye ni mfuasi wa Ahlul Bait na tunapigwa vita sisi Mashia, unapotengeneza ihsani katika jamii ambayo si Mashia? Katika visa ambavyo namalizia kabisa khutba yangu kule nyumbani, wakati Said Hafidh anaanza dawa yake, watu walikuwa wako mamoto sana, wanapiga vita sana sana sana, kiasi kwamba mpaka walifikia wanatoka usiku wakiwa hawana nguo kabisa, wanaenda kufikia madawa kwenye nyumba za Mashia ili Mashia wafe. Said akatumia uslubu ya kuamiliana nao wale aada wale maadui kabisa, akawa anaamiliana nao. Kuna bwana nakumbuka mimi binafsi nishawahi kumpelekea tende, basi tende ile aliipiga teke, badala mkono aliipiga teke, boksi la tende. Akasema sitaki tende ya Mashia mimi, usinipe, sitaki kusikia. Lakini katika ule muamala ikenda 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 mpaka akaja akasema ikitokezea tende anapiga simu, shekhe niekea kwangu. Ikawa atuma mtu aje akichukua, mpaka mwisho sasa akaja mwenyewe, na sisi tukawa tunamwambia uogope hapo katikati ya soko kupita, watu watakuona. Akasema simuogopi yoyote, napita hapa hapa. Kwa hiyo wale watu wanapoona shekhe mkuu wa msikiti amekuja kuchukua tende kwa Mashia, na mimi kesho nakwenda, na mwingine anakuja, na mwingine anakuja. Mara moja kuna mtu walikaa kikao wote wakasema Mashia hatuwauzii ardhi hapa, hakuna kuwauzia ardhi. Lakini akaja mtu kificho ficho, akaja akatuambia mimi nina ardhi nauza. Tukainunua ardhi ile, Saidi akainunua. Baada ya kuinunua, watu msikitini wakasikia kwamba shekhe fulani ameuza ardhi kwa Mashia. Siku ya pili wakaja watatu, akasema sikauza, na mimi nataka nimkomoe, nauza na ya kwangu, na mwingine akasema nauza ya kwangu. Kwa hiyo ule muamala ukafanya mpaka ukanyanyuliwa kwa nguvu na kutua katika kichwa chake kitukufu. Hapo hapo ukasikika ukelele unasema, tahaddamati wallah tahaddamati wallahi alyawm arkanul huda, leo nguzo ya uongofu imevunjika. Ali alayhi salam akawa anachukua udongo wa msikiti ule anajiwekea kwenye jeraha lake, alafu anasema maneno haya, minha khalaqnakum wa fiha nukhrijukum wa minha khalaqnakum wa minha kharajnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra, kupitia udongo huu tumekuumbeni nyinyi na tumekutoeni nyinyi, na kupitia udongo huu tutawarudisheni tena. Ali alayhi salam akachukuliwa hali ya kuwa damu zinamtoka akienda kwa familia yake. Lakini msiba mkubwa ni watoto wake walipomuona Amirul Mu'minin anateremkwa na damu. Msiba mkubwa kwa Sayyidat Zainab alayha salam, mama huyu aliyeshuhudia kifo cha babu yake, aliyeshuhudia kifo cha mama yake, na leo anashuhudia tena kifo cha baba yake Amirul Mu'minin alayhi salam. Salawatullahi rabbi wa salamu alayka ya Ali ibn Abi Talib. Assalamu alayka ya Amirul Mu'minin. Assalamu alayka ya qaid al-ghurr al-muhajjalin. Assalamu alayka ya Yasub ad-din. Ndugu zangu waumini, usiku wa leo ni usiku wa Ali ibn Abi Talib. Alikuwa katika mihrabu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutawassal na Ali ibn Abi Talib, tutawassal na al-Imam ar-Rauf, tuombe haja zetu zozote tulizo nazo kupitia al-Imam Ali alayhi salam, yule ambaye amekosa habibi wake, amekosa kipenzi wake, amefiwa na ndugu yake kipenzi, huzuni zake azielekeze kwa Ali ibn Abi Talib, amkumbuke Ali ibn Abi Talib na awaombee maghfira ndugu zake na vipenzi vyake ambao wametangulia mbele ya haki. Yule ambaye ana matatizo, mwenye shida, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majlisi hii, kwa baraka ya usiku huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatue matatizo yake. Waumini wote ambao wamehudhuria katika majlisi hii, katika vikao hivi, watoto, watu wazima, vijana, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanikishe katika malengo yao na katika safari zao.
Wanazokwenda za kielimu, za kimaisha. Sote kwa pamoja, Allah tujalie kushikamana na kupendana na kuondoleana vinyongo katika nafsi zetu. Wa inna lillahi wa inna ilaihi wa ilaihi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.